Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni, bado tunazidi kumwaga moto, tuko na Ras Kajole, mzee wa kumwaga moto. Lakini bila kuendelea kwanza, Ras Kajole, kuna ule mtu alikuuliza swali lake kuhusu masuala ya capital, kuishi yani kule, hakuna mji mwingine unaishi
Niloishi mji mwingine Huu mwaka huu mji kama Johannesburg mimi sijaishi, lakini nilikuwa nakwenda tu kuchukua bidhaa na kurudi Cape Town.
mwaka? Oh, okay.
Labda tena Pretoria. Pretoria nimekaa Brown Street, lakini pia sikukaa kwa muda mrefu kwa sababu katika yale mazingira ya Johannesburg, Pretoria sikupendezewa nayo sana kama nilivyopendezewa na mazingira ya Cape Town.
Muda mrefu. Okay.
Ndio maana nilichagua kuwepo Cape Town.
Sasa.
Yani sikupendezewa na mazingira ya sehemu nyingine sana, Babu Seif, nisikufiche yani. Kwa sababu kila nikiangalia mazingira ya Johannesburg, nikiangalia mazingira ya Durban, yani najikuta najiona yani watu weusi ndio tuko wengi.
Wengi.
Naona Babu Seif, ndio hicho cha kwanza kikanifanya mimi sikupendezewa na mazingira.
Yeah.
Ndio maana nikachagua sehemu yangu ya kuishi kuwa ni Cape Town tu.
Okay. Sasa basi sawa, tunasisitiza pia wadau kwamba msisahau kusubscribe pia na kucomment na kuchoose, na pia tunaomba wadau, michango bado inaendelea, bado tuna kiwango kile kile cha shilingi 50,000 kwa kuweza kununua kamera. Kwa hiyo tunaomba wadau ambao wajitokeze, basi tukiweza kujitokeza kwa wingi tutapata kununua vifaa insha Allah. Kama tunavyoona sasa hivi usiku tunafanya shooting usiku, kwa hiyo video inakuwa haina quality kwa sababu tunakuwa hatuna taa, hatuna chochote, mwanga ni hafifu kama hivyo unavyoona video inakuwa inapungua quality, na pia tunatumia kwa simu.
Uwezo
Kwa hiyo sasa tuendelee pale tulipoishia pale wakati uko nyumbani umeshika bastola mwaka.
endelea. Alafu twende kwa huyu mwaka huyu. Yeye kauliza mambo ya ukriminali, yani matukio Johannesburg na Cape Town na sehemu nyingine, au sio?
Yeah. Yeah man.
Matukio ya Johannesburg ni matukio ya ovyo ovyo, yani kriminali yake sio ya mipangilio kama ilivyokuwa Cape Town ya.
Okay.
Kwa sababu Cape Town ina mifumo ile ya kigangsta Babu Seif. Sasa kila mtu amejijenga magrupu makubwa makubwa.
Makubwa.
Ndio maana hata ukiangalia katika lugha ya kusabela ya magangsta sana wametumia Afrikaans, na ndio kama ndio imezaliwa Cape Town.
Okay.
Naona Babu Seif yani sana katika kusabela katika nini wanaongelea Afrikaans ndio lugha ya mandota yani. Sio Babu Seif.
Sasa. Sawa, lakini chengine kwamba tunakumbusha wadau kwamba mara hii klipu zetu kidogo zitatoka, tutakuwa tunaangalia matukio muhimu ambayo yalimtokea Ras Kajole pia, kwa sababu tukisema tuanze kupiga story ya Ras Kajole hapa tumalizi leo, tutaenda episode zaidi ya nyingi.
Basi
Kwa hiyo tutakuwa tuna vipande ambavyo tutaweza kumuuliza mwenyewe vipi ambavyo anavyovikumbuka, ambavyo vipande vyake ambavyo hawezi kuvisahau katika maisha yake yalimtokea katika maisha yake ya ndani ya South Africa, kwa sababu miaka 22 kuishi South Africa ni miaka mingi sana. Tukisema tupige story hapa tutakaa Ras Kajole tu na tunatumia simu, hatutumii kamera, tutakaa muda mrefu sana, tutakwenda mbali sana.
tutakaa muda mrefu, tutakwenda mbali sana sana Babu Seif.
Kwa hiyo tunataka kufupisha kidogo, yani atuhadisie story zake za maisha ambayo yale ambayo anajua maisha ambayo ni magumu ambayo yaliyopita, maisha ambayo hafai kuishi binadamu mwingine, maisha ambayo si vizuri kuishi wewe binadamu mwingine. Kwa hiyo tupo katika kufundisha. Kwa hiyo tunataka kuhadisia maisha ambayo yale ambayo ni magumu ambayo yalipita Ras Kajole pia, ili pate kujifunza na nyinyi. Yaani hapa tupo kwenye kukujuza ili upate kujifunza katika maisha ambayo yaliishi Ras Kajole. Lakini tuseme tuhadisie A to Z, hatumalize leo, mbali sana, na kwa sababu tutatumia simu hatutaweza kumaliza leo hata siku moja, au sio Ras Kajole?
Mbali sana, mbali mbali sana. Tukisema tuanze mwanzo mwisho mwanzo mwisho, itabidi tutafute vitabu.
Vitabu.
Twende tutunge vitabu.
Vitabu. Kwa hiyo story ndefu sana katika story ya maisha aliyopita.
Maisha, kwa sababu mtu anatokewa na vitu vingi sana. Yaani tukisema tuanze kimoja badala ya chengine, Ngumu, Babu Seif.
Ngumu kweli. Tuendelee, Kajole.
Basi Babu Seif, pale nilipokuwa nimetulia nyumbani na kufikiria na jinsi yule mwanamke kule, au sio, alivyoniambia bwana kwamba wiki nyingine inabidi tukutane. Umeona Babu Seif bwana? Nikawa sasa nafikiria huyu mwanamke wiki nyingine anataka nikutane na yeye kwa mpango gani? Au ana kipi cha zaidi ambacho kitakuwa kwangu mimi ni kizuri au chenye maana. Basi Babu Seif, kama kawaida yangu nikawa nakwenda kazini mpaka ile wiki ikafika ile.
Ikaisha.
Sasa wiki ilipofika Jumapili, mimi nikamwaga Mr. Lee kwamba mi leo kazini siendi, Mr. Lee bana. Akanambia, "Abdul, is not bad. Today you can relax. Monday you can go work." Nikamwambia okay. Basi ile asubuhi yeye huyo akatoka akaenda zake kazini ya Babu Seif.
Kazini.
Mimi sasa pale nikawa namfikiria nitampata vipi Bunju. Basi nikatoka mpaka pale barabarani Rylands, nikapanda Ispa mpaka Mining Bag. Fika Mining Bag nikateremka nikaenda kwa mtaa anaokaa Bunju. Kufika kule Bunju akawa hajafika pale kazini. Kabidi tena nitoke na miguu nikenda mpaka Gugulethu eneo Liveni bi mkubwa. Kuingia ndani nikamsalimia mama, nikaingia ndani. Kuingia ndani namkuta Bunju ndo anajiandaa, anataka aende zake kazini.
Najiandaa kuondoka.
Nikamwambia bwana, mbona umesahau? Anambia man Kajole nikumbushe. Nikamwambia nikumbushe tena Bunju? Tunakumbuka tulipokwenda kule Mitchells Plain, yule dada alituambia Jumapili hii tuende, si nilikwambia wewe ndugu yangu? Akanambia la, Kajole, mimi nilikuwa nimeshasahau ndugu yangu kwa hizi pirika pirika. Sasa unaniambiaje? Nikamwambia tumpigie simu. Basi Bunju katoa simu tukampigia yule dada. Akaitika, "Halo, halo. Who's you?" Nikamwambia Abdul. "Oh, you are all ready to come in Mitchells Plain?" Nikamwambia yes. Ananiambia, "Where you are?" Nikamwambia we are there in Mining Bag, near in Mining Bag in Nyanga East Station. Ananiambia okay, waiting there. Na Bunju ananiambia kwa nini ametuambia tusubiri hapa? Nikamwambia watu wanakuja kutufuata. Kweli kama nusu saa tumekaa hapa, utavuta sigara kando tu ya barabara, ndio Star Hospital, na utavuta sigara, mara gari ile ile ilotuleta siku ile na wale washikaji wako wawili. Basi tukaingia ndani ya gari tukasalimiana, peana sana hug. "Bongo man, you alright my brother?" Ambia we alright. And you bro, you alright? We alright. Basi hao tukaingia ndani ya gari mpaka Mitchells Plain. Mi Babu Seif na kitu kimoja, naweza nikakaa na rafiki yangu yoyote yule akawa rafiki yangu mzuri, lakini mi nikashindwa kumuuliza mtu jina lako nani. Naweza nikakaa naye kila siku, lakini kumuuliza eti wewe jina lako unaitwa nani, mimi hicho kitu kinanishinda sana.
Nani?
Labda yeye aanze kuniuliza mimi au ajifahamishe kwangu. Basi mpaka Mitchells Plain kwenye ile nyumba tukaingia uani, mpaka uani pale pale Babu Seif, tukaenda tukakaa pale. Yule dada akatoka ndani. "Yeah, Abdul, you coming with your brother?" Naambia yes, we coming with my brothers. Naambia you know today there is somewhere we want to go. You two people and we're going to be a 3 or 4. Nikamwambia okay, but not in this time. We're gonna go there late time. Yani tutaenda kule wakati muda ushakwenda.
Takwenda.
Basi Babu Seif tulikaa pale uani mpaka inafika kwenye saa 10 10 hivi. Wao wakaanza kutoa Pombe wakawa wanakunywa, wakawa wanakunywa. Mi sinywi. Najua Babu Sefu mtu akisema nakunywa namshangaa sana, lakini mimi kama ile naonja onja tu. Naona Babu Sefu bwana, watu wakanywa pale, wakanywa sana.
Mhm.
Sasa nakwenda saa ile 11 wale wajomba wawili wakaondoka wale wajomba wawili. Tukawa pale uani, nimekaa mimi Bunju na yule dada na ndugu yake mwingine wa kiume.
Mm.
Kaladi mweusi. Tukakaa pale wanakunywa wale, mimi na mimi nikawa navuta unga wangu fresh. Mpaka inafika moja moja kasoro hivyo, wale wajomba wamerudi tena. Ya, mpaka pale uani. Wakaongea Afrikaans na dada yao yule, wakaongea sana. Lakini mimi kila ninavyowacheki Babu Sefu, inaniambia kichwa changu kinaniambia hapa hapako pazuri, hapa sio salama, hapako pazuri.
Hapo sawa.
Bunju naye hapo kesha anza kanywa taratibu taratibu kwa ile mpaka kwa ile ananiona mimi sinywi, lakini mpaka sasa namuona keshaiva.
Mpaka choo kimekubali. Mm. Iko level.
Wakaongea sana na yule dada yao. Basi katika kuongea yule dada yule akanambia, "Abdul, today you greeting my mother?" Nikamwambia, "No, I didn't greeting." "Oh, she was sleeping, my mother, but now she wake up." Kaingia ndani sitting room, akaenda akamsalimia mama. "Salamu alaikum." "Alaikum salam. Abdul, you coming again?"
Okay.
Nikamwambia, "Yes, today I'm here. I'm here so long, since early in the morning I was here." Anambia, "Abdul, I was sleeping lot of time, you know, I'm already be old now." Kaambia, "Okay mama, but we are outside there at the back." "Okay Abdul." Nikarudi zangu pale sehemu nikakaa. Basi fika saa mbili mbili, yule demu yule ananiambia mimi hapa, "Abdul, you know where we were going?" Nikamwambia, "No, I don't know." Anambia, "Me, I suppose you to telling you, Abdul. Of course I got my pain in my heart. And this pain, I can't release it until I do what I know." Yani hawezi ule uchungu kuutoa mpaka afanye kile anachotaka kukifanya.
Ukifanya.
Nikamwambia, "You can tell me what you want to do." Akanambia, "Abdul, I can't tell you. Let's go, we're going to see." Nikamwambia, "Bunju, nasikia?" Bunju akanambia, "Nasikia, nasikia." Nikamwambia, "Bunju, unakumbuka kuja na mpingo?" Akanambia, "Manikadiolo, nimekuja na mpingo." Na kama mimi Babu Sefu nilikuwa sijamwambia Bunju, mimi mwenyewe nilipotoka kule ghetto nimetoka na bunduki
Mm. Mm. Na bunduki ya udada au ya Mr. Lee?
ya yule dada, sio ya Mr. Lee, yule ile alonipa
Na bullet.
iko packet full Babu Sefu, na
Na bullet ulivaa na bullet.
bullet proof nimevaa, lakini hamna anayejua.
Sasa hiyo kuna mmoja kwa na doubt asema, je, kipindi kile ulivyoenda kufanya mauaji yale kule na jamaa kina Ngulego, ulivaa ile bullet, je, ungekamatwa na ile bullet ingekuwaje? Inakuwa ni kesi kwa Mr.
Bullet proof hapana, bullet proof haina kesi sana ya criminali.
Lee au? Haina kesi.
Kwa sababu mtu yote anaweza akanunua bullet proof hata kama hana bunduki akavaa tu kama self defense yake.
Ile ni kinga, kujikinga, self defense. Ah, okay. Aha. Ukaambia Sabunju sasa.
Basi nikamwambia Bunju, nimechukua mpingo. Bunju akaniambia nimechukua. Nikamwambia, "Bwana Bunju, si unajua hawa makaladi sio watu wa kuamini." Anambia, "Poa Manikadiola, kweli." Basi Bunju na vile kalewalewa huyo akaenda chooni. Wale wajomba wakatoka nje, wakaenda kumbe walipotoka nje wakaenda wakaandaa gari hizi mbili.
Mbili.
Sasa yule demu anaambia, "You know Abdul, where we going?" Kaambia, "I don't know." Anaambia, "We going Captain's Klip." Pale pale Mitchells Plain.
Mm.
Yani mwisho wa reli, yani ile reli ya kwenda Mitchells Plain, ile mwisho wake kituo cha mwisho kinaitwa Captain's Klip.
Mm. Mm. Mm.
Yani ukitoka hicho kituo hicho, yani unakwenda bichi sasa huko.
Yani kuna barabara imepita alafu ni Beach huko.
Bichi.